Muda wa miaka 5 ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Magufuli, kwa kweli tumeenda na tumeona uwepo wa Bwana katika utawala wake, na tumeona namna gani Mungu alivyomtumia kwa viwango vikubwa sana. Lakini mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua rais wa bunge pamoja na madiwani, kama sikosei. Mimi nikuombe wewe Mtanzania mwenzangu, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuombea uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi na uchaguzi ukawe wa amani na utulivu. Amen. Kama jinsi ilivyokuwa 2015, basi hata mwaka huu ikae vile vile, amani ikatawale, na tuendelee kuwaombea wanasiasa wa vyama vyote, ili Mungu aseme pamoja nao, ili Mungu akashughulike na mioyo yao. Wewe na mimi tuna mamlaka ya kuombea na tuna wajibu wa kuombea viongozi wetu, kuombea wanasiasa wote bila kuangalia itikadi ya vyama vyetu. Kwa mimi ni kuombe wewe na mimi tuna wajibu wa kuilinda amani ya nchi yetu, ya kulinda furaha ya nchi yetu. Kila Mtanzania ana wajibu wa kumlinda jirani yake. Kwa naomba sana ndugu zangu, wewe na mimi tushirikiane kuyaweka magoti yetu ili kuombea uchaguzi wetu, kuombea amani ya nchi yetu, tuiombea mipaka yetu, pamoja na kuvibeba vyombo vya ulinzi na usalama kwenye maombi yetu, pamoja na kuvibeba vyombo vya ulinzi na usalama katika maombi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna asiyejua namna gani vyombo vya ulinzi na usalama vinavyofanya kazi usiku na mchana, na muda mwingine wewe na mimi tumelala tunakoroma, lakini tuna amani. Kwa nini? Viko vyombo vya ulinzi na usalama vinaimarisha ulinzi kwa habari yetu na mali zetu, watoto wetu, familia zetu, safari zetu, vinakesha sisi tukiwa tumelala. Kwa mimi nikuombe kwa neema ya Yesu Kristo, hebu tuwe waungwana, tusimame kwenye maombi, tuliombee taifa letu, tumwombee Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Magufuli, maana tunaona namna gani alivyofanyika baraka kwenye taifa hili. Rais Magufuli namna gani ambapo sasa yumo ndani ya mioyo ya Watanzania, ameingia ndani yake, ni kwa sababu amefanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ni mambo Bwana, muda mwingine dereva mnaenda kule mbele, mbona mnapakia hapa tu barabarani hapa? Wewe umesimama hapo, wewe usimama wewe mwenyewe hapo, wewe si dereva, wewe umesimama mwenyewe hapo. Vitu vingine mtawasha wenyewe. Wewe dereva mwenyewe unaendesha, unasimama hapo. Asante.